Guys, mambo imeweza kuharibika because Muthoni wa Kirumba ameweza kutishiwa na Moses Kuria akiweza kufikishwa pale kwa DCI. Moses Kuria amekuwa akitusi Wakirumba akisema ati single mothers ndio wanaharibu radio station ya Kameme. Ukahaha Moses Kuria. Moses Kuria, leo simalizani na wewe. Nikilala nikiamuka ni wewe tu sasa. Because why attack and say a word like single mother? Unakuanga na akili surely? Okahaha. Because ya mambo ya kisiasa. Na hawa ndio watu Kasongo wanategemea wamletee kura za Ol Kalou. Hii beef sasa imekuwa mimi na wewe. Sasa Moses Kuria, you are personal. Because watu wangu, lazima tu agree kitu moja. Wakati Moses Kuria ameanza kutoa maneno machafu ambayo imeoza kuliko sewage kwa mdomo yake, inamaanisha we are dead. And to prevent that from happening, lazima tufunze Moses Kuria adabu. Yesterday Moses Kuria aliweza kuandika statement alafu akadelete pale on X, akasema a certain radio presenter by the name Muthoni wa Kirumba and Gatonye wa Mbugua are on the forefront of selling the agenda of single motherhood, victimhood and inciting violence among Kikuyus in the country. Hivyo ndivyo Moses Kuria aliweza kuandika. Oka, sijamalizana nawe. Why? Kwanza umeguza wa Kikuyu, ukaguza watu wa Nyandarua, ukaguza single mothers, wewe una deserve viboko nyingi. Hapana, hiyo haijaingia mzuri. That one nice. Hii nchi naangalianga Kasongo, naona ameharibu nchi kabisa because instead of treating people with equality and love, wewe umeanza kuintroduce mambo ya tribalism. Wakati unaona tribalism hai act, unaenda kuattack radio stations. Nataka kuwarudisha nyuma kidogo. Nitawachezea video ya Muthoni wa Kirumba hapa, so don't worry. Moses Kuria kuna time ambayo alikuwa anataka Wakirumba akuwe side chick wake, but Wakirumba is a lady mwenye ni mature, akakataa kutumiwa na this particular politician. Hapo ndipo beef ilianza. I'm going to play a video because this is very important. Sikiza.
Nĩ ndĩraiguĩte ndakinya rũcinĩ ngĩrwo ndeto icio, no ũhoro ũcio no tiguo ũramakia. Ũhoro ũramakia nĩ rĩrĩ, mũthenya wa Monday
Wadau, let me play the origin. This is the first video.
Mũno. No nĩ ngũmwarĩria ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kwarĩria mũthuri wĩtagwo my uncle, tondũ nĩwe mũgũtũbangĩri mbara ĩrĩkũ?
Mbara ĩno.
Mbara ĩno ĩramba ĩretwo anake. Ti othe marũaga. He anake o kũu mendaga gũtũhikia.
Yes. Ĩĩ, monaga nĩ mwega.
Sijui kama umesikia hivyo. Sijui kama umesikia hivyo. Wacha nirudie tena because hapo maybe imekupita kidogo tu, dakika kidogo. Huyu ni Wakirumba anasema
Mendaga kana gatonye.
Ĩĩ, ndikũringa.
Nĩ ndĩrenda kwarĩria mũthuri nyendete mũno na ndĩmwendete mũno na ngamũtĩĩa mũno, no nĩ ngũmwarĩria ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kwarĩria mũthuri wĩtagwo my uncle, tondũ nĩwe mũgũtũbangĩri mbara ĩrĩkũ?
Mbara ĩno.
Mbara ĩno.
Umesikia Muthoni wa Kirumba anajua ni nani anapanga hii vita. Ni Moses Kuria na anajulikana. Na the reason Moses Kuria anapanga hii vita yote is because alikuanga anataka azaliwe na Muthoni wa Kirumba. Wacha turudi hapa kidogo tu, dakika moja before nitandike hii nyang'ao. Wakirumba we know anajulikana kama Mama Adrian, na kila mtu anakuanga na ile decision kwa maisha yake anakuanga amemake. Kuna mtu anataka kupata mtoto mmoja, kuna mtu anataka kupata watoto wawili, kuna mwingine watoto watatu, watoto wanne. It is your personal decision watoto ambao utapata. But hapa Moses Kuria amekuwa akitaka Muthoni wa Kirumba amzalie mtoto. Huyu jamaa anakaa king'ang'i, imeoza. Jamaa alichomwa na heater because ya kiherehere. Jamaa ambaye alilaaniwa na Kikuyu Council of Elders because ya kutusi wazee, kuongea mambo machafu. Unakumbuka ile time alikuanga amesema ataenda kukojoa kwenye compound ya Mama Ngina Kenyatta? Do you remember that particular video? Kama hukumbuki, nitataka kuwachezea that video also. Here is the original video.
Mayanga. Ĩni. Yes. Na ndakanjogothe. Niĩ anjogotha ngũthiĩ harĩa icaweri ndute gĩthita na thugume inũke mayanga. Ah. Ah. Ah.
And this is not the first time unasikia Moses Kuria akiongeresha watu hivi upuzi. Ati ataenda pale Ichaweri, aende kwa hiyo nyumba ya Mama Ngina Kenyatta, aende akojoe hapo nje. Do you know how bad it is? Sitaki kuexplain ile maneno ametumia hapa because ni maneno chafu. Kuja hapa Moses Kuria. Hapana, hiyo haijaingia vizuri. Hapana. Eh? Hey.
Oi, woi, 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 nyumba.
Hai. Ni kubaya watu wangu. It is bad.
Nĩ ndĩrenda kwa
Hata sasa turudi kwa ile original message ya wacha tusikize the message. Message is very important.
Kwarĩria mũthuri nyendete mũno. Nĩ ndĩrenda kwarĩria mũthuri nyendete mũno na ndĩmwendete mũno na ngamũtĩĩa mũno, no nĩ ngũmwarĩria ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kwarĩria mũthuri wĩtagwo my uncle, tondũ nĩwe mũgũtũbangĩri mbara ĩrĩkũ?
Mbara ĩno.
Mbara ĩno ĩramba ĩretwo anake. Ti othe marũaga. He anake o kũu mendaga gũtũhikia.
Yes. Ĩĩ, monaga nĩ mwega.
He ahiki mendaga kana gagatonye.
Ĩĩ, ndikũringa mũno.
Nĩmonaga nĩ IQ njega. Ĩgabangwo atĩrĩrĩ.
Kwa wenye hawajaelewa hapo, wanatumia what we call indirect. Saa zingine sio lazima when you want to pass the message you pass directly. Sometimes you have to beat corners. But wacha, let us play the video.
Atĩ nĩ tũrenda kũhũrithania Gĩkũyũ gwakane mwaki anga gwathire gũikũrũkie ũgũrũki ũtarĩ nĩ ithahia no thea.
Yes, ndonire icio.
Nĩ ũndũ wa karau. Karau or karau is a jackpot. He andũ makampĩte kũu matongoretio nĩ mayanko na tata maracera nake atĩ manderiva gĩturwa kĩu gĩa karau rĩ, tuge ona no makĩnderive rĩ, atĩ nĩ makaheo deputy president wa Kenya next year.
Kana ndwakana gũkũ ndĩ atia atia.
Na rĩu rĩ, wĩra ũcio nĩ ũraritũhio nĩ njangiri ya maitho matune ĩgwĩtwo Mbĩmbĩti na mĩthige ĩno ĩngĩ ya Kameme na Kameme. Rĩu gũkwamba gũtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ ona mĩtambo ĩno ya Kameme rĩ, atĩ ĩiyĩtwo nĩ Wangĩna. Nĩ ngwenda gũkũririkania mayanko Wangĩna ũcio ũikaikaigĩria kanua nĩ wakũrutire South Sudan. Arĩ kũ Saudi?
Saudi.
Magĩũka gũkũ magĩkũhangĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩa kũrĩa Gatũndũ nĩguo.
Saudi Arabia. Wacha ni explain hapo because kuna watu maybe hawatashika. Moses Kuria ni jamaa ambaye anakuanga so blessed ikifika ni mambo ya economics, hesabu. Moses Kuria alikuwa anafanya kazi in one of the top banks in Saudi Arabia. I want to explain something. But alikuwa na ile anataka kukuwa mwanasiasa. So aliweza kumake a deal with a former president. Alimulilia sana, alililia President Uhuru Kenyatta sana, akamwambia, "Give me an opportunity nikuwe MP wa Gatundu na mimi nitakufanyia campaign na nitafanya audit na vitu zingine ambazo siwezi shinda nikitaja hapa because ni ya kibiashara." At that particular time, Uhuru Kenyatta's family ama the Kenyatta's family walikuwa wanataka kununua two banks in Kenya. Sitaki kuzitaja majina, sitaki kujiweka kwa ngori. Na mnajuanga hizo bank zilikuja zikanunuliwa na the Kenyatta's family through the help of Moses Kuria, venye alifanya mambo yake, hiyo hatutashinda tukiongelea. But the most important thing, ule mtu alikuintroduce kwa siasa ama babako mzazi kwa siasa ni Uhuru Kenyatta, Moses Kuria. No matter how you want to pretend it, huyo ni yeye alienda akaambia watu wa Gatundu wakuchague because ni wakwake nyumbani, wakakuchagua, akakuweka hapa karibu, kiti ukapata, ukapata uongozi, ukapata favor through Uhuru Kenyatta. But right now ushaanza kukojorea mahali ambapo ulianza kukulia, na hii ndio inakuletea matatizo mengi. It's bringing you a lot of problems. But you see, respect people and they will respect you. Respect people and they will respect you. Kahaha Moses Kuria. Ah, ah, bado ti. That is what has been happening. Sasa Moses Kuria anaenda akimwaga pesa kuharibia.